Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, leo tukiwa kwenye kikao chetu cha kila siku ya Jumatano kwenye kipindi Ijue Dini Yako. Kikao chetu cha leo kitachozungumzia jambo ambalo halina budi laweza kupatikana kwako, vile vile laweza kupatikana kwangu, na jambo laweza kupatikana kwa sisi sote, hususan kwa wale ambao ni Waislamu ambao hizi hukumu tutakazozizungumza leo zinahusiana na wao au zinahusiana na sisi. Ni jambo gani hilo? Ni jambo la safari. Kwa hivyo kama unavyojua kwa kuambiwa ijue dini yako, leo kwenye kituo chetu hiki Al Haajar TV kimekuandalia maelezo yanayofungamana na fiqhi yetu ya Kiislamu kwenye wewe kuijua safari yako, na ukiijua safari yako itakiwavyo kama Muislamu, basi ndilo hilo la kuijua dini yako. Maana kwenye safari waweza wewe kama Muislamu ukasafiri, ni safari ya kwenda kujipumzisha ya kimatembezi. Waweza kusafiri ni safari ya kiibada. Waweza kusafiri ni safari ya kimaasia, huenda kufuatia mambo yako ambayo hayamridhi Mwenyezi Mungu. Basi safari hapo ina haki sisi tuijue kwa fikhi yetu ya Kiislamu, hiyo safari ambayo ni ya halali iitwao safari ya halali ni ipi, na safari ya haramu ni ipi isiyotakiwa na ni dhambi safari kama hiyo, bali safari ambayo ni makuruhu ni safari gani hiyo, ili tujue tuingiapo kwenye safari twajua tulifanyalo na ahkamu zinazofungamana na hiyo safari, toka uondoke ulipo mpaka ufike utakapo. Ni mambo gani ya hukumu za fiqhi yetu ya Kiislamu inayofungamana na fiqhul ibadati na mengineyo yanafungamana na safari yako, ili kutoka kwako mpaka kurudi kwako uwe ni kutoka kwako kiibada, kutoka kwako kidini, wapata thawabu kwenda na wapata thawabu kurudi. Salatul musafiri, idhaa kwenye Ijue Dini Yako imekuandalia swala ya msafiri. Litatoka kuwa wewe utakaa usiwe msafiri, pia laweza kupatikana hilo, lakini likipatikana mambo yanayofungamana na safiri hukuyapata, utafungamana na mambo ambayo ni ya wewe kubaki ulipo. Lakini ikiwa iko siku katika siku za Mungu wewe utasafiri, basi jua kuna mambo yafungamana na usafiri wako na safari yako na wewe kuwa msafiri. Kwa hilo maudhui haya tumeyagawanya kwenye anasiri zinazofuata. Kwanza, kujua maana salati, maana ya swala hasa ni nini? Man huwa almusafiru, msafiri ni nani? Ma maana safari, safari ni nini? La tatu hilo. Mata yakunu safaru safara, la nne, hii safari kweli lini huwa ni safari? Tano, ma maana qasri salati, ni nini maana ya kupunguza swala? Mata tabdau ahkamu salati, lini hukmu Mata tabdau ahkamu safari, lini huanza hukumu za safari? Zile hukumu zinazofungamana na safari huanza lini? Maana kwenye safari kuna linaloitwa alqasru, la kupunguza, kuna linaloitwa aljamu, la kukusanya, na kwenye jamu kuna kukusanya kwa kuchanguliza, kukusanya kwa kuchelewesha. Kwenye safari kuna alfitru, kufungua, kula, ikiwa ni msafiri kwenye nyakati za saumu wa Ramadhani. Katika hukumu za safari kuna almashu, kupangusa. Zote hizi ni anasir zilizokusanya bahthi yetu hii kwenye kikao chetu hiki, Ijue Dini Yako. Awalan, la kwanza, as-salatu, swala kwanza. Hasa ma maana salati, nini ni maana ya swala? Ma huwa taarifu salati lughatan, taarifa ya swala, uchambulisho wa swala kwa upande wa lugha na kwa upande wa sharia. Nini kwanza hili la swala? Maana swala hapa twaikusudia hiyo swala inaofungamana na wewe ambao uko kwenye safari. Ibn Qudama katika Mughni asema muarifa salata, akiichambulisha hii swala maana yake lughatan wa shar'a. Kwa upande wa lugha maana ya swala ni nini, na upande wa sharia maana ya swala ni nini? Swala katika lugha akasema ni addu'a, ni dua. Swala katika lugha ni dua. Wa fi shar'i, swala katika sharia ibaratun anil af'ali lmalumati, ni ibara ya kutokamana na vitendo maalumu. Vitendo maalumu ni vitendo vijulikanao. Fa idha warada fi shar'i amru salati, ikipatikana katika sharia jambo la swala, au hukman muallakan alaiha, ama hukumu iliyotundikwa kwenye hilo la swala, basi insarafa bidhahirihi ila salati shar'ia, huondoka kwa udhahiri wake kwenda kwenye swala kisheria, itakuwa swala kisheria. Sasa swala kisheria litakusanya maana gani? Fahiya ibadatun lillahi subhanahu wa ta'ala, itakuwa kisheria sala ni ibada ya kumfanyia Mwenyezi Mungu aliyechakasika, aliyewajuu, ibada ya kumfanyia Mwenyezi Mungu dhimna aqwalihi, kwa kukusanya maneno yake, wa af'alihi makhsusatin wa af'alin makhsusatin muhaddada, na vitendo vilivyohusishwa. Vitendo hivyo ukivifanya vitaonekana vitendo vya swala muhaddada, zilizowekewa mpaka, na ukitaka sema zilizowekewa sharia, zilizowekewa mpaka wa sharia. Kivipi? Tuftatahu bitakbiri, hufunguliwa hiyo swala kwa takbiri pale unaposema Allahu akbar, wa tukhtatamu bitaslimi, na kuhatimishwa kwa salamu. Kwa hivyo mwanzo wa kuingia kwenye swala ni Allahu akbar, inayojulikana kama takbiratul ihrami, takbiri ya kufungua swala, na huhatimika kwa kuihatimisha wewe swala kwa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ndiyo uchambulisho wa swala kwa upande wa sharia. Thania, la pili, almusafiru, msafiri. Man huwa almusafiru, msafiri nani? Almusafiru man yartahilu min makanin ila akhar, msafiri ni yule aloondoka Alosafiri kutoka pahala kwenda pahala pengine. Wa huwa man qasada sairan wasata, na ni yule alokusudia mwendo wa kati na kati. Thalathata ayamin wa layaliha, siku tatu na mausiku wake. Wafaraka buyuta baladihi, na akajitenga na majumba ya mji wake, akafariki. Kuwafariki nkuwa mbali na majumba ya mji wake. Ushajitenga na majumba ya mji wako, ushakuwa mbali na majumba ya mji wako, sasa wewe waitwa ni msafiri. Au qataa almasafata shar'iyata, au akakata masafa ya sharia, masafa ya kisheria, ile distance ya sheria. Wa hiya thamaniyatu farasikha, ambao ni farsakhi 8. Farsakhi 8 kwa lugha ya kisasa inayofahamika kwa wepesi, yuqaddaru bi thalathati amyali, hukisiwa na kukadiriwa kwa maili 3. 4827 mitra, kwa mita 4877, 47 877 mitra, au 18,000 qadamin, au hatua 18,000, yani hatua 18,000, au 4 kilometrat, au kilomita 4, kiasi kilichowekwa kwa mtu kuwa ni msafiri. Msafiri huwa ni hivyo safari yake. Mbili. Thalithan, la tatu, baada ya kumjua almusafiru, assafaru, safari. Ma maana safari? Ni nini maana ya safari? Safari maana yake, assafaru huwa qat'u lmasafa, safari ni kukacha masafa. Wa huwa lintiqalu min makanin ila akhar, nayo ni kugura ama kuondoka pahala kwenda pahala pengine. Fi rihlatin qasiratin, katika safari ndogo, rihla fupi, au tawilatin, ama rihla ndefu. Maana safari yako yaweza ikawa ni safari mfupi, lakini huitwa safari, ama yaweza ikawa ni safari ndefu, pia yaitwa safari. Fi masafatiha au muddatiha, katika masafa yake, distance yake, au muda wake ile safari, kupitia muda wa masiku ama muda wa siku. Li ayi adadin min alasbabi taliya, kwa sababu, kwa idadi yoyote katika sababu zitakazofuata. Idadi yoyote kwa sababu tutakazozitaja, basi litazame, litaingia kwenye maana ya safari iliyomuambata msafiri ama haingii. Alhaju, hija, kusafiri kwenda kuhija. Hii alhaju ni sababu ya safari, maana huendi kuhiji bila kusafiri. Wa huwa safarun liibadatin diniyatin, hija ni safari ya ibada ya kidini. Unaposafiri kwenda hija, wasafiri kidini, wasafiri kiibada. Hiyo ni sababu ya mtu kusafiri. Haya tunayoyazungumza yatamkusanya huyu mwenye kusafiri kwenda hija ama hayamkusanyi? Moja. Sababu nyingine, talaqi lilaji, Kwenda kupokea matibabu ama kutafuta matibabu. Watu usafiri kwenda nchi za nje zozote kwa sababu ya tiba, pia hiyo huitwa safari. Wa huwa qasdul istikshafi, na hiyo safari ya alilaj ni lengo na kusudio la kwenda kujichunguza, kutaka uwazi wa wewe mwenyewe ulivyo kimwili na kiafia. Walbahthi, na kutafutwa hiyo sababu iliyokufanya kuwa na mabadiliko yoyote ili upate tiba kupitia kwa safari yako. Wataqassi ilmi, na vile vile huitwa safari wewe kwenda kuitafuta elimu mbali. Wa jam'i lmaalumati, na kukusanya maalumati ya kielimu. Zote hizo ni sababu za kumfanya mtu asafiri. La tatu hilo katika anasir za maudhui yetu. Rabian, nne, mata yakunu safaru safara. Tushaijua safari, tushanjua nsafiri. Je, safari lini huitwa ni safari? Safari lini huitwa ni safari? Yara baadhu lulamai, wanaona baadhi ya ulama, baadhi ya wanavyoni, anna safara muqayyadun bilmasafati, kwamba safari imefungwa kwa masafa. Masafa fulani ndiyo hii inaonyesha kuwa ndiyo safari. Ni muono katika miono ya baadhi ya wanavyoni kuwa asafaru muqayyadun bilmasafati wa hiya ma baina 81 ila 83 kilomitra. Baadhi ulama nao ni masafa kati ya kilomita 81 mpaka kilomita 83. Wakapima safari kimasafa. Ikija distance hiyo ya kilomita 81 safari yako mpaka kilomita 83, basi hiyo ni safari, ni muono. Wayara baadhuhum, na baadhi yao wanavyoni wanaona anna safara bilurfi, safari huwa ni safari kulingamana na ada na desturi ya wale watu wa pahala walipo wanavyoitafsiri safari na mienendo yao na mazoea yao kwenye kusafiri kuitwa ndiyo safari. Wakasema hivi, famajaratil adatu, ada ikipita, famajaratil adatu biannahu safarun, ada desturi ikipita kwa kuwa hii ni safari kulingamana na kule kuzoea kwao, ile urfi yao, basi fahuwa safarun wa in qaruba, itakuwa safari hata ikiwa mpahala pa karibu. Tayib, pulikeni vizuri kwenye kuijua dini yako, kwenye kipindi chako Ijue Dini Yako, kwenye idhaa yetu tukufu hii Al Haajar TV inayopiga hatua kutaka kukuelimisha wewe fiqihi ya ibada zako, bali fiqihi ya muamala wako, mpaka fiqihi ya akhlaki zako, na yote yanayokusanya faida ya dini yetu hii. Sasa hawa baadhi ya ulama wanasema wama la tajri ladatu, na ada ikiwa haikupicha, biannahu safarun, kwamba hii si safari kulingamana na urfi zao, la yusamihi nnasu safaran, hawaiiti watu ni safari, basi falaisa bisafarin, hiyo si safari. Muono wa nkao wa pili wa wanavyoni. Wa hadha, na hii fikra, muono huu wa pili, huwa alladhi ikhtarahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ndiyo aliouchagua Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, wa huwa wadhihun min haythu dalil.
Iko wazi kabisa msimamo huu kulingamana na dalili. Lakinahu sa'bun min haythu tatbiqi, lakini ni uzito kwa namna ya kutabiki. Kwa namna ya kutabiki ni huu ulivyo, kutabiki ni kuufanyia. Idh anna ba'dha nnasi, kwa sababu baadhi ya watu, qad yara hadha safaran, waweza kuiona hii safari, waiona hii safari kwa msimamo. Wal akhara, na wengine, la yarahu safaran, hawaioni ni safari. Lakin tahdid almasafati, lakini kuhadidi distance, kuhadidi masafa, adhbatu wa abyanu linnas, ndiyo yenye kudhabiti zaidi na ndiyo yenye ubainifu zaidi. Wa mata majtamaa an yakuna hadha safar, na popote ikikusanyika kuwa hii ni safari, bilmasafati wa bilurf, kwa masafa na kwa urf, ile ada ya watu walivyo kwa safari kuita ni safari, fala ishkala, itakuwa hakuna ishkali yoyote, kwa sababu zote huitwa safari, na mwenye kusafiri ameingia safarini, na ahkamu zinazohusu safari zitamkusanya, zitaambatana na yeye. Wama alaihi ahlul ilm, na haya ndiyo yale ambayo walotegemea venye elimu, msimamo wa wenye elimu upi? Huwa ma yablughu bilmasafati yauman wa laila, safari ni ile iliyofikia masafa usiku na mtana, hiyo ndio safari. Hadha huwa ma alaihi jumhuru ahli lilm, huu ndio msimamo walonao jamhuri ya venye elimu, nkao wanavyuoni wengi. Tayib, huwa qasru salati rubaiya. Sasa masala yanayofuata ni ya nne. Ma maana qasri salati, ni nini maana kupunguza swala? Sasa tumejua safiri, tumeijua safari, lini safari huitwa safari, huwa safari. Sasa twataka kujua ma maana qasri salati, ni nini maana ya kupunguza swala? Ni nini maana ya kupunguza swala? Wa qasru salati rubaiya ni kupunguza swala za raka nne ila rakaataini, kwenda kuzifanya raka mbili, kuziswali raka mbili. Swala za raka nne kuziswali raka mbili. Wa bimaana akhari, na kwa maana mengine, salatun dhatil arba'i rakaati, swala yenye raka nne. Zitatoka swala ambazo si rakaa nne na ziko kwenye vipindi vyetu vitano. Usubuhi utaiswali vipi rakaa mbili uiche kwa kuipunguza? Magharibi ntatu, huwezi kuipunguza kwa sababu si swala ya rakaa nne. Kwa hivyo hapa tulilowekewa kwenye maana kasri salati huwa kasru salati rubaiyati ila rak'ataini fi safar, wa bima'nan akhari salatun dhati larba'i rakaati, uiswali rak'ataini, rakaa mbili faqat peke yake, hasba tarkhisi shari, kulingamana na ruhusa ya sharia, kulingamana na ilivyoruhusiwa na sharia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 101 Suratu Nisa anasema falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salat, hapana ubaya mukipunguza swala. Na hapa wanavyuoni wa fiqihi wasema ikija nasi ikieleza kuwa fala haraj wala junah, zikija uslubi huu katika Qur'ani, na ziko aya chungu mzima katika Qur'ani, la maanisha jambo lenyewe uloruhusiwa kufanya, basi hapana ubaya ukitofanya ukafanya ile asili yake ilivyo. Maana vipindi vyote nkuswali kulingamana na rakaa zilivyo. Usubuhi uswali rakaa mbili, Adhuhuri uswali rakaa nne, asri rakaa nne, maghrib rakaa nne, isha rakaa nne. Sasa ukiwamba falaisa alaikum junahun an taksuru min as-salat, ina maana hapana ubaya lau taswali kama ilivyo, lakini ni sheria pia ruhusika uloruhusiwa wewe, bali sadaka Mungu aliyokupa hufaa kuikubali sadaka yako. Falaisa alaikum junahun an taksuru min as-salat. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha safara, anaposafiri, yusalli rak'ataini, akisali rakaa mbili, adhuhra rak'ataini, adhuhuri akisali rakaa mbili, wal asra rak'ataini, na alasiri akisali rakaa mbili, wal ishaa rak'ataini, na isha akisali rakaa mbili, hatta yarjia min safarihi, mpaka akirudi kutoka kwenye safari yake. Hadha huwa almahfudhu anhu, hili ndilo lililohifadhiwa kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na sisi tukisafiri hulifanya hili lililokubalika na lililofanywa na lililohifadhiwa kutoka kwa mwalimu wa dini hii aliyotufundisha sisi ahkami zote zinazofungamana na dini yetu hii, alayhi salatu wassalam. Waruya anhu, pia imepokewa kutoka kwake, annahu kana yukassiru, kuwa Mtume alikuwa akipunguza kwenye safari, wayutimu, na akitimiza kwenye safari, kwa maana akisafiri na akiswali kama kawaida ya mtu aliyoko mjini hako safarini, akiswali vipindi vitano sawa sawa kama ilivyo. Limepokewa hilo kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakinahu laysa bimahfudhin anhu, halikuhifadhiwa hilo, walaysa bimahfudhin anhu. Amma almaghribu, ama magharibi, salatu almaghrib, fa innahu yusalliha ala haliha, hakika alikuwa akiiswali kwenye hali yake, juu ya hali yake salatu almaghribi ilivyo. Hali ya swala ya magharibi ilivyo ni vipi? Thalathan, akiswali rakaa tatu, safaran wa hadharan, akiwa safarini na akiwa mjini. Wayusalli maa alfajri sunnataha alqabliya, alikuwa akiswali pamoja na alfajiri sunna ile sunna alfajiri ya qablia, rakaataini khafifatain, rakaa mbili ambazo ni nyepesi, zile ambazo kheri yake Mtume kasema rakaatai lfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo duniani. Ni rakaa mbili muhimu sana baada ya adhana ya pili, bali hii ndiyo swala iliyopokewa riwaya ya kuirudia kuilipa iwapo imekupita. Baada ya swala alfajiri usimame ukidhi rakaatei alfajiri mpaka kwenye vipindi vya dhuha, wewe waweza kuilipa hii rakaatei alfajiri. Kwa nini? Kwa sababu Mtume asema ni bora kuliko dunia na vilivyomo duniani, si kuliko nchi na vilivyomo nchini, kuliko dunia na vilivyomo duniani. Ni rakaa mbili muhimu sana ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika safari kabli ya hii aliiswali. Amma sunnatu dhuhri, ama sunna ya dhuhuri, wa sunnatu lmaghribi, na sunna ya magharibi, wa sunnatu lishai, na sunna ya isha, fakana yatrukuha, alikuwa akiiacha alayhi salatu wassalam fi safar. Sunna hizi aswala tulizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiziacha katika safari. Fayambaghi lilmumini, kwa hivyo itampasa muumini an yafala ma kana yafaluhu alayhi salatu wassalamu fi safar, afanye vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari. Tayib, hili ni la nne. Khamisa, la tano, Mata tabdau ahkamu safar, fuatiliza kwa utaratibu sana, toka tulipotoka, tulipo na twendapo. Tuko kwenye kifungu cha 5. Mata tabdau ahkamu safari, lini huanza hukumu za safari? Hukumu za safari, msafiri kwa safari yake, hukumu huanza lini? Ni muhimu sana kwa sababu wewe ni msafiri. Yabdau lmusafiru fi ahkami safari, huanza msafiri katika hukumu za safari. Kuwa sasa mimi niko safarini, yafaa kuitwa safari, basi hukumu za safari zimeanza. Kwanza, hukumu zipi za safari lini zianze kwa msafiri? Hukumu gani hizo? Minal qasri, kutokamana na kupunguza. Kupunguza kutaanza lini kwa msafiri? Waljamii, na kukusanya. Kukusanya kutaanza lini kwa msafiri? Walfitri, na kula, ikiwa uko katika mwezi wa Ramadhani, kutaanza lini kula? Walmashi, na kupangusa, katika masala ya kushika udhu, kwenda kwenye miguu kupangusa badali ya kuosha. Hukumu hizi nne kweli, alqasru waljamu walfitru walmashu, huanza lini kwa msafiri? Tayib, huanza lini? Idha faraka amira qaryatihi, anapojitenga na majumba ya mji wake. Manake amira ni nyumba iliyoamirishwa, iliyojengwa. Kwa hivyo msafiri akifariki, si kufariki kufa, akiufariki mji, kwa maana akijitenga na mji wake, huwa tayari safari imeanza. Wala hadda lilmasafati fi safar, wala hakuna mpaka wa masafa katika safari. Sikia maneno, wa innama yarji'u dhalika ila alurfi, hilo hurudi kwenye ile urfi tuliozingatia kwenye msimamo wa wanavyuoni wengine kwenye muono wao. Fama adda nnasu safaran, watu ile waliohisabu safari, taallaqat bihi ahkamu safar, hukumu za safari hufungamana na lile watu waliloliita ni safari. Tayib, tumeelewa hapo. Sasa basi, kuna masailun tataallaqu bilmusafiri fi safarihi liqasri salati. Kuna masala mengi tena, hata kusema masalatun, kasema masailun. Hunaka masailun tataallaqu bilmusafiri fi safarihi liqasri salati, pana masala mengi yanayofungamana na msafiri katika safari yake kwenye hili la kupunguza swala. Moja inakuja ya yajuzu ljamu baina dhuhri wal asri, hukmu hizo yafaa kukusanya baina ya adhuhuri na alasiri, fi waqti ihdahuma, katika wakati wa mojawapo. Ima ukusanye wakati wa adhuhuri kusanye na alasiri, ama ucheleweshe adhuhuri ukusanye pamoja na alasiri kwenye kipindi kimoja. Wa baina al-ishai wa baina al-ishaaini fi ihdahuma, na baina ya isha mbili kwenye wakati moja wapo. Ima magharibi utanganye na isha, ama ucheleweshe magharibi ukaiswali na isha. Fahadhihi al-arba'u, swala nne hizi, vipindi vinne hivi, hiya allati tujma'u, ndizo zinazokusanywa swala aldhuhru walasru walmaghribu walishau fi waqti ihdahuma, katika wakati wa moja wapo. Ima isha uiswali na magharibi kwa kutanguliza, ama isha ama magharibi uswali pamoja na isha kwa kuchelewesha. Ima alasiri uswali ukusanye pamoja na adhuhuri kwa kuchanguliza, ama adhuhuri uingoje mpaka alasiri kwa kuchelewesha.
Alhalatu lula, hali ya kwanza, almusafiru, msafiri, yubahu lahu qasru rubaiya, kumeruhusiwa kwake kupunguza swala za raka nne. Ile kumeruhusiwa, ndipo mpaka pale nyuma, mkikumbuka wasikilizaji wetu wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema falaisa alaikum junahum an taksuru, wameruhusiwa kwa maana hakuna ubaya kuswali itakiwavo kwa kukamilisha hata ukiwa uko safarini, na limepatikana hilo kutoka kwa Mtume SAW sallam. Kwa hivyo pana hali ya kwanza, msafiri kuruhusiwa kupunguza swala za raka nne bi an yakuna safaru ghaira makruhin wala harami. Ni masala hayo ya thabiti sana. Safari iwe si safari ya jambo makruh au jambo la haramu. Makuruhu kuna walivyotafsiriwa na vyoni, isiwe ni makuruhu kwenye safari yako kama kusafari safari pekee, na iwe hakuaminiki utulivu na umakinifu wa amani, basi itakuwa makuruhu kusafiri safari ambayo hiyo. Kihakikika al-amnu wassalam, amani na salama, basi limeondoka hilo. Kwa hivyo iko safarun makruh. Kuna hii point inayosema bi an yakuna safaru ghaira makruhin wala haramin, wala safari ya haramu. Safari ya haramu kusafiri kwa mambo mengi yanayoingia katika haramu tu. Kwa mfano, ile kuwa ni haramu kwa mwanamke kusafiri masafa kadhaa bila ya maharamu yake, ina maana ni haramu safari hii. Pia safari ile ambayo ni kwenda kufuatilia la maasia, pia hiyo ni safari, kwa sababu nyasila katika fikihi yetu hupewa hukumu ya makusudio. Hunaka qaidatun muqarraratu fi ilmi lusul, alwasailu laha ahkamu lmaqasidi. Nyasila zile barabara unazozifuata kukupelekea kwenye jambo zina hukumu ya makusudio. Safari ya kwenda kufuatia uzinifu, ile safari hupewa hukumu ya uzinifu, dhambi zake, hata kama hupigwi mboko, kwa sababu mboko mpaka ushikwe wachenda kile kitendo, lakini ile barabara iliyokupelekea hupewa hukmu lmaqasid. Ndipo wanafiki wakasema idha naha shari'u shay'an au amran, Ashari'u huwa alladhi wada'a lana shara'i'a wa huwa Allahu tabaraka wa ta'ala alladhi qala fi muhkami tanzili sharaa lakum min ad-dini, amewawekea nyinyi sharia katika dini. Huyo ndiye ashari. Wa huwa alhakimu, na yeye ni hakimu, alladhi wadaa lana alahkam, alotuwekea sisi hukmu nyingi katika dini. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala inil hukmu illa lillahi yaqussu lhaqa wa huwa khairul fasilin, haikuwa hukmu isipokuwa ni ya Allah anayesimulia kwa haki lile la hukumu alilotuwekea, lile la sharia alilotuwekea la haqi, wa huwa khairul fasilin. Kwa hivyo wanavyoni wa usulul fiqh wanasema idha naha shari'u amran, aloweka sharia ambaye ni Mungu akikataza jambo, sadda turuqa, huja akaziziba zile barabara, almuwassilata ilaiha, zenye kukufikishia kwenye lile unaloliendea. Hii ni kaida. Sasa katika hali ya kwanza katika masala yanayofungamana na safari ni kuwa msafiri ameruhusiwa kupunguza swala za raka nne bi an yakuna safaru ghaira makruhin wala haramin. Hilo tumelielewa. Alhalatu thania, hali ya pili, Almaridhu, mgonjwa. Yalhaquhu bitarkihi mashaqqatun wa dha'fun, itampata yeye kwa kuwata kwake. Kuwata kwake nini? Masala ni ya kupunguza. Kuwata kwake kupunguza, apachikane na mashaka na udhaifu. Wakathabata jawazu ljam'i lilmustahadha, na imethubutu kujuzu kukusanywa. Kwa hivyo hata ho mgonjwa kujuziwa kukusanya iwapo atakuwa na mashaka wa dhaaf. Wakathabata jawazu ljam'i lilmustahadha, kukusanya kumethubutu kwa mwenye damu ya ugonjwa, mwanamke yule ambaye ana damu istihadha. Wa hiya nau maradhin, hiyo huo sampuli wa ugonjwa. Wahtaja limamu Ahmad, Imamu Ahmad ametukulia huja bianna almaradha ashaddu min asafari, maradhi ugonjwa ni ashadi zaidi kuliko safari. Sasa ikiwa safari umejuzishiwa kukusanya, basi na mgonjwa pia ameruhusiwa kukusanya. Limadha? Lianna almaradha ashaddu min asafari, kulingamana na huja aliyoitolea alimamu Ahmad rahimahullah. Hii ni hali ya pili. Alhalatu thalitha, hali ya tatu, liajizin, huruhusiwa kukusanya. Liajizin, kwa mwenye kushindwa, ani taharati, na tahara, ameshindwa kufanya utahara, bilmai, kufanya utahara kwa maji, awitayammumi, ama kwa kutayammamu, likulli salatin, kwa kila sala, huyo pia ameruhusiwa kukusanya. Limadha, kwa nini? Lianna aljamaa ubiha lilmusafiri, kwa sababu kukusanya kumeruhusiwa kwa msafiri. Walmaridhu lilmashaqati, na mgonjwa wa tabu dhiki, na ugonjwa dhiki. Walajizi ani taharati, na mwenye kushindwa kufanya tahara. Likulli salatin, kwa kila sala. Fi maanahuma, iko katika maana yake, yote yaingia katika hukmu. Ni masala ya tatu. Alhalatu rabia, hali ya nne, jawazu ljam'i liajli lmatari, kujuzu kufaa kukusanya swala kwa sababu ya mvua, kufaa kukusanya swala kwa sababu ya mvua. Wayajuzu ljamu liajli nuzuli thalji qiyasan ala lmatari. Sikia maneno ya wanavyoni wa fiqhi. Na yajuzu kukusanya kwa ajili ya kuteremka barafu. Kuna nchi nyingine mbarafu, mapande ya barafu yanaoshuka ndio mvua yao. Sasa haya yakakisiwa na mvua, kama ambavyo yajuzu laka antajmaa, kama ambavyo inafaa kukusanya swala kwa sababu ya mvua, basi hiki kiasi kimetukuliwa kufaa kukusanya swala kwa ajili ya kushuka kwa barafu, zile mvua za barafu, qiyasan ala almatari. Ni hali ya nne katika masala tunayozungumza. Alhalatu lkhamisa, hali ya tano, liman lahu shughlun, yafaa kukusanya kwa yule mwenye shughuli, au udhurun, ama mwenye udhuru, yubihu tarka aljumuati waljamaati, unaomruhusu kuwata Ijumaa na kuwata jamaa, Ijumaa na jamaa. Ka khaufin ala nafsihi, kama mtu kuwa na hofu wa nafsi yake, hakutokeki kwenda kuswaliwa jamaa kulingamana na hali ya michaa na hali ya miji ilivyo, ukakusanya swala, ukipiga dhuhuri ukatanganya na alasiri kabisa. Ni hali ya tano. Ka khaufin ala nafsihi au hurmatihi, ama hofu wa mrembo wake pia. Nikitoka mimi kutakuwa kuna balaa huku nyuma, kulingamana na hali ya utovu wa amani ulivyo, yafaa hilo kukusanya. Au malihi, ama kuchelea mali yake, yafaa wewe kukusanya swala, kwa sababu Ya ulinzi wako wa mali yako ikiwa yataingia kwenye hatari ya uvamizi, au tadharurin fi maishatihi, au kudhurika katika maisha yake, yahtajuha, ambayo anayahitaji. Fayajuzu ljamu, inafaa kwa mtu huu kukusanya, wanahuhu, na mfano wake. Hii ni hali ya tano, ndugu zangu katika imani. Alhalatu sadisa, hali ya sita, limustahadhatin wa nahwiha, kwa mwenye damu ya istihadha, mwanamke mwenye damu ya ugonjwa na mfano wake. Mfano wa damu ya ugonjwa nkama kwa wanaume lili linaloitwa salsal baul, kaswahibi salsil bauli, kama mfano wa mwenye salsal baul ni ule ambaye mikojo yake haisimami, ikija hutokatoka na kutonatona na kutiririka tiririka. Sasa huyo afaa kukusanya swala kulingamana na kuichelea hii hali, saa zote hutokwatokwa na mikojo. Kama mwenye damu wa istihadha ambaye ni mwanamke, saa zote hutiririkwa tiririkwa na damu, basi amejuzishiwa yeye kufanya jami. Alhalatu sabia, hali ya saba, ajizun an marifati lwakti, aloshindwa kujua wakati. Kal ama, kama kipofu. Sasa kipofu ameshindwa kujua wakati, amejuzishiwa yeye kufanya jamii. Ni hali ya saba. Alhalatu thamina, hali ya nane, idha shtadda albardu, baridi ikishitadi, ikizidi, maarihin, pamoja na upepo mkali, tudhi nnasa, wa kuwaudhi watu, talkhis, fa innahu, hakika yajuzu lilinsani, itafaa kwa mwanadamu, an yajmaa baina dhuhri wal asri, kukusanya baina ya dhuhuri na alasiri, wa baina almaghribi wal isha, na kati ya magharibi na isha. Vifungu vyote hivi vidhabiti, ndugu yangu katika imani, kwenye kipindi chako Ijue Dini Yako. Lakini insha Allahu taala katika kikao kitakachofuata insha Allah tutaunganisha maneno ya wanavyuoni kwenye hukumu hizi tunazozisoma na tunazozitoa na kuwafafanulia katika kipindi chetu hiki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.